Sare 1-1 kwenye uwanja wa CCM Kirumba, lakini Simba anaonekana amefurahia zaidi hii sare. Alhabibi ni miongoni mwa watu waliofurahi
Naam, nimemuona. Nimemuona hali yani kwamba mapigo muona mwenda mbio. Amini kilichotokea. Mimi mwenyewe Yanga nimeomba vile. Mimi kwa nataka ile sare.
sare.
Mimi kwa nataka sare.
Kwa nini sare?
Familia moja kigombana chukua ndoo kachote maji. Mimi kwa nataka sare afu twende kwenye msimamo. Ni yaani mimi ndio nacheza kwa hesabu.
Sasa wewe ni kama Simba ambaye ana vipolo vingi mkononi, akishinda anaweza akakutoa pale juu.
Akishinda vipolo vyake vyote nampika pointi 4. Ashinde zote. Mimi kesho, hasa kesho unashinda nyingi. Kesho si niko mbali, siko daa. Kesho si niko mbali. Kesho siko daa.
Kwani napo amepachezea au na nyie mmechezea?
Nachezewa baba na mtoto ananichezea mimi wote.
Mjumbe. Kila mtu anasema anachezewa. Simba anasema anachezewa na nyie siku hizi mnachezewa.
Baba na mtoto wanaungana na wananiandama mimi jirani yao sana. Acha niwakimbie niko Mbeya kesho. Yaani kesho mapema tu. Mimi first half na 2 plus. First half. Kesho mapema first half 2 plus.
Kwenye mchezo wa leo Simba na Azam, nani amefeli?
Azamu amefeli. Azamu kwa mechi washaimaliza. 1v1 na Azam chini nafasi 6 mpaka 7. 1v1 Azamu wamekosa. Wao Azamu wakachukua mechi washaimaliza mapema. Wakati mechi bado. Dube 1v1 kakosa 3. Huyu hapa Ayubu Lyanga 1v1 kakosa 2. Ya kusema tu kaingia kipa, tunajua yes kipa kaingia, kipa kaingia na perform, kipa hata kupossess, kipa leo anashindwa kupossess mechi. Alafu sasa kingine kwamba Azam watajilaumu sana, kuna nafasi, kuna mtu alikuwa anawachangia bila wao kumjua.
Nani?
Abdulrahman Sopu. Sopu alikuwa mwanamchangio leo. Kacheza faulo zaidi ya 6 mtu mmoja. Ila Sopu akicheza na Yanga, Sopu wa moto. Leo Sopu kwani alikuwepo si kwa sababu Yanga alikuwepo, sio alicheza, sio hata sikumbuki.
Mtoto mbaya yule unasema naye pia amewachangia Simba kupata alama moja. Sopu ndo kawachangia Simba kupata alama moja.
Asilimia 99.9. Haina ubishi.
Lakini umemwona Fred Michael Koblan striker la magoli, lakini pia Pa Omar Job umewaona alivyoingia Pa Omar Job ka pressurize mashambulizi Simba, yule anachomoa. Striker hatari.
Jobu mchezaji sawa, bila ubishi.
Gwede.
Wewe mchezaji. Ila ala la zuri linasemwa, zuri linasemwa.
Mjumbe. Uzuri wa Gwede umeuona lini?
Ana possess, ana possess, ana assist. Kufunga atafunga, kufunga kunakuja automatically tu. Wangu mimi atafunga, wala sina wasiwasi.
Sasa wako kuna kauli jana tulivyokuwa pale uwanjani wanasema hawezi kumvumilia mtu ambaye hawezi kufunga. Wanataka ukija tu Young Africans uwaweke. Mbona Mayele ya kukaa muda mwingi sana? Au ndo Abdalla anamuita Dula? Hafiz Konkoni huyo kaondoka, kaletwa Hafiz mwingine kavalishwa kinyago.
Mimi napinga tena na Alabibi. Napinga naye hapa sasa hivi. Kesho aje hapa. Kesho tutakutana hapa hapa Trafford Arena.
Kesho mjomba.
Kesho sasa
Sisi kesho ni sisi kesho ya nini? Sisi ngoja nikwambie. Sikiliza. Jobe toka asajiliwe Simba mpaka sasa hivi anakuonyesha kitu kwamba yeye ni mfungaji. Muulize huyu. Sasa tupingane kwa hoja, kwa mpira. Yule bwana anaitwa Fred
Joseph Gwede.
Yusuf Joseph Guede.
Yusufu Josefu Buhede akafunga goli ngapi?
Gwede kafunga lini?
Si anafufa si mechi bado. Mimi sina wasiwasi naye, mimi nampenda.
Yes,
Si bado anacheza. Si kwa kifunga anafunga 2 na kuendelea.
mechi bado. Amecheza mechi ngapi?
3.
Mbili. Job akacheza mechi ngapi? Fred akacheza mechi ngapi? Job amefunga goli ngapi? Mbili. Fred akafunga goli ngapi?
1.
Aja?
1.
We mzee, mtu wa mpira kweli. Sisi sikiliza, mimi nataka niwaambie, mimi sitaki kuwalisha watu matango poli.
Kafunga 1.
Simba sitaki kuwalisha watu matango poli. Simba inakoendea, Simba itakuwa ishikiki. Raundi ya mwisho, mechi 15 za mwisho, utanifuata mimi. Simba anakwenda kuwa bingwa kwa sababu angalia connection ya Jobe mbele. Ni msumbufu, ana uwezo kumiliki mpira kama sekunde 5 mpaka 10. Kama Mgaru akikuwekea mali hapa Jobe akatia miguuni haitoki kiolela. Umeona Jobe, yani Jobe ndiye anakwenda kuwa bonge la striker moja matatu.
Kingi maneno yashike, maneno yashike, maneno yashike haya.
Na yashika sahihi.
Yaani mjumbe, Simba hii ya Benchika ambayo tuliambiwa nzuri leo hii inachekelea sare vibaya mno.
Mimi mgeni hapo, mimi mgeni. Kingi mwenyewe aelezee timu yake, mimi mgeni. Mimi mgeni hapo, mimi niko kwenye baridi bwana. Mimi sitaki kugombana na huyu, mimi niko kwenye baridi.
Jana si tumeshuhudia.
Yaani Simba hii ya Benchika mliosema ina moto mnafurahia sare.
Sare.
Sikiliza, huu ni mpira. Mpira wa matokeo mangapi? Matatu. Mimi nimekufahamisha kitu kimoja. Simba imesajili usajili mkubwa ambao ni wa dirisha dogo. Lakini wachezaji waliotoka walikuwa na connection tayari na kikosi. Lakini wachezaji ambao wanaanza kikosi cha kwanza hawakuwa na connection. Lakini unaona kwamba wanakofu kitu.
Benchika ana kazi moja ngumu sana Simba kuifanya iwe bora, na unaona ni bonge la kocha ambaye kila mchezaji anampa muda wake ili aweze kuingia kwenye siku ya siku aende kupata 7-Eleven yake. Ushaelewa? Lakini bwana Gamondi ameingia Yanga. Kwa mfano kama mechi ya jana umeona. Sikiliza bro, wallahi mimi nakuapia, akimaliza Krismasi, sio mimi naongea. Gamondi amalize
Master Gamondi huyo anaondoka Pasaka,
Christmas, Christmas,
nini? Pasaka, yes.
Krismasi Pasaka.
Pasaka, Pasaka.
Gamondi akimaliza Pasaka, mimi sio Arabibi tena, niiteni jina nyingine. Benchika yupo mpaka msimu unaoingia, mpaka msimu unaoingia, na Benchika anatoa NBC, na Benchika anatoa NBC, na Benchika anaenda kufika nusu finali CAF Champion League.
Kingi, kidole hiki hapa hiki. Kidole hiki hapa hiki. Kidole hiki hapa hiki.
Mjumbe, hii kauli ya kusema kwamba Simba ni furaha yao kushekelea, waache wachekelee sare na Azam kwa sababu kitambo hajamfunga, iko sawa kweli?
Amani ilikuwa ndogo pale. Si umeona kwanza jukwani. Amani ilikuwa ishakuwa ndogo. Matokeo yangeisha vile vile 1-0. Amani ilikuwa ndogo tayari, ugomvi kwa tayari.
Kutoa mifano ya mbali. Jana mimi nilikuwa natembelea peji ya Yanga. Mashabiki mapema wamesema hivi, sisi Gamondi toka haja hatujawahi kumuongelea wala kumuonyesha kashikashi yetu sisi wana Yanga. Sisi huyu anataka kutuzoea. Afanye sababu tunazotaka sisi. Kisa akamtoa Aucho. Ushafahamu? Kisa akamtoa nani? Aucho. Wana Yanga.
Wale hawatakiwi kutoka wanasema. Aucho hawatakiwi kutoka na Pacome wanasema.
Aucho atakiwi kutoka na nani? Maana wale ndiyo mimili ya timu. Na Simba na Yanga timu zote zinakuwa na mimili ya timu.
Si umemwona Mungu mtu leo?
Ushafahamu?
Mungu mtu umemwona?
Ushafahamu?
Mungu mtu nani?
Mungu mtu umemuona leo?
Ushafahamu? Sasa wana nini mjomba?
Mungu mtu umemuona? Umemuona Mungu mtu leo?
Hawa yule kocha alikuwa yule kocha yule alikuwa anatembelea upepo wa Nabi.
Anaambia mnasemaje? Anauza mnasemaje?
Nabi alikuwa ni bora Yanga. Nabi kila mchezaji alikuwepo Yanga, Nabi alivyokuwa anampa nafasi anamfanyia kazi. Sasa wewe niambie, yule akaja kuua viwango vya wachezaji wa Yanga. Na mimi akifika Pasaka yule, mimi nakwambia yule afiki Pasaka.
Tupo.
Sogea.
Ili swala la Benchika, ulikuwa unaongelea kuhusu Benchika kwa pembeni. Hii imekaje?
La Benchika, mimi nasema yule bwana hawezi kufika Pasaka.
Benchika naye afiki Pasaka.
Hawezi kufika Pasaka. Kwa sababu leo hii ndugu yangu, kitendo cha kutoa droni na Azam, wakati Azam wenyewe kwamba wao walisha delay na walishaona kabisa kwamba ni mechi bwana sasa, na ndio maana hakutaka kumtoa Sopu. Kwa hivyo wangemtoa Sopu leo hawa jamaa leo walikuwa wamelala. Lakini ili kwamba Simba wasawazishe goli, aidha dakika 112 zimechezwa.
Kuna vile wapi zimecheza dakika 5.
Zimeongeza karibu 7, 8, 8. Zile 5 zilizochezwa zimechezwa 8 za nyongeza. Ukiuliza kwa sababu golikipa alikuwa kaumia. Okay, hilo tuliache. Lakini mimi nasema hivi kwamba kuhusu huyu kocha anayempa yeye, huyu Benchika, mimi kwangu hapa kijiweni na huyu bwana tuko hapa kijiweni. Huyu mpaka nyumbani kwangu anapa. Huyu mpaka tawi lao mimi nalijua. Mimi nakuhakikishia hapa tupo hapa. Mimi naitwa Muhunzi ambaye mtengenezaji vyombo vibovu. Lakini mimi nakuhakikishia yule mechi ya nani Pasaka hafiki.